Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuwakaribisha kwenye channel yetu ambayo inaitwa Gospel Beyond Borders, Let the Bible Speak. Kwa hivyo watu wa Mungu, ninawashukuru sana wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao na wale ambao bado wanaendelea kushare mafundisho yetu na wale wamesubscribe na wale ambao wana like. Bila shaka tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa watu wote, maana Mungu ni mwema. Siku ya leo ukiangalia kwenye title ya fundisho ni kwamba linasema ilikuwa ni lazima Yesu afe ili tukombolewe. Ilikuwa lazima Yesu afe ili tukombolewe. Kwa hivyo fundisho hili watu wote tunawaalika sana ili tupate mafundisho kwenye Qur'ani na kwenye Biblia, ni kwa nini ilikuwa ni lazima Yesu afe. Hilo ndio jambo ambalo ningependa tupate kuliangazia katika siku ya leo ili tujue lipi ambalo Mwenyezi Mungu analizungumzia kwa sababu ya watu wote. Kwa hivyo watu wa Mungu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa ukiingia kwenye kitabu kinaitwa Biblia kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 17 aya yake 26, 17:26. Mwenyezi Mungu ana mambo fulani ya kutuelekeza ili tupate kuelewa na tukapate kutenda jinsi ambayo anasema. Anasema kwamba naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizosiamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawawi mbali na kila mmoja wetu, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenyu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wasao wake. Kwa hivyo kulingana na Biblia inatufundisha na inatuelekeza kwamba wanadamu wote, kabila zote walitoka katika mmoja ambaye anaitwa Adamu na Hawa. Adamu na Hawa ndio wasasi wa ulimwengu mzima, ndio wasasi wa wasungu, ndio wasasi wa Wakristo, ndio wasasi wa Waislamu. Kwa hivyo watu wote wameumbwa kutokana na Adamu na Hawa. Ndio maana tunaposoma Biblia inatupatia utangulizi kwamba kupitia Adamu na Hawa watu wote wakapatikana. Kwa hivyo Mungu ambaye ni muumbaji alimuumba Adamu na Hawa. Adamu na Hawa ndio wasasi wetu. Haijalishi wewe ni Mkristo ama Muislamu. Msasi wetu ni Adamu na Hawa. Watu wote walitokana kupitia kwa Adamu na Hawa. Adamu na Hawa, Mwenyezi Mungu aliwaweka katika shamba la Edeni, walitunze na kulima. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2 aya yake ya 15 hadi 17, Mwenyezi Mungu anasema maneno haya. Kitabu cha Mwanzo Genesis chapter 2 15 mpaka 17 nasema, Bwana Mungu akamtua huyo mtu akamweka katika bustani la Edeni alime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mtu wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika yake utakufa. Kwa hivyo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu anafundisha kwamba wakati amemuumba Adamu na Hawa akamweka katika shamba la Edeni, alimupatia maamrisho ama maagizo, akamwambia kwamba matunda ya kila mtu wa bustani waweza kula, lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile. Wakati utakapokula matunda haya, hakika yake utakufa.
Kwa hivyo kumbe mwanadamu ambaye anaitwa Adamu na Hawa, ambaye sisi wanadamu wote dunia mzima, kabila zote, dini zote wametoka kwa huyo Adamu na Hawa, aliwekwa katika shamba la Edeni. Mwenyezi Mungu akampa maagizo, akampa mashauri, akampa maamrisho kwamba ale matunda lakini ya ujuzi wa mema na mabaya asile. Kwa hivyo Mungu amemshauri na alikuwa amemwagiza Adamu na Hawa kwamba matunda yote anaweza akala, lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya asile. Kwa hivyo hiyo ni amri Mwenyezi Mungu alikuwa amemwamrisha Adamu na Hawa. Hebu tuone kwenye Qur'ani pia alikuwa ameamrishwa ama inakuwaje? Ukisoma katika kitabu cha Qur'ani inaitwa Suratul Araf, sura ya 7:22, lakini tukianzia 18 ndio tupate raha duniani. Ukisoma kitabu cha Qur'ani inaitwa Suratul Araf, sura ya 7 tuanzie 18 mpaka aya yake ya 22, tujue je, Adamu na Hawa walipatiwa maagizo kuhusu tunda la mti ama hawakupatiwa? Biblia Qur'ani inasema hivi: akasema Mwenyezi Mungu, toka humo, hali ya kuwa ni mwenye kudharauliwa na mwenye kufukuzwa, akayafuata miongoni mwao. Nitamtia motoni, niichase jehanamu kwa nyinyi nyote. Kisha Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Nabii Adamu, na wewe Adamu, kaa peponi pamoja na mkewe, na kuleni mnaopenda, lakini msikaribie mti huu, msije kuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani pia inatuonyesha Adamu na Hawa walipatiwa maamrisho na Mwenyezi Mungu. Kuna mti katika shamba la Edeni waliambiwa wasiukaribie, wasiuguse, wasije wakatoa matunda wakala. Aya yake ya 20 na inasema hivi: basi shetani naye ni yule Ibilisi aliwatia wasiwasi ili kuwadhihirishia aibu zao walizofichwa, na akasema, Mola wenyu hakukukatazeni mti huu, ila kwa sababu hii musije kuwa malaika au kuwa miongoni mwa wakao milele wasife. Watu wa Mungu, angalia maneno haya, angalia jinsi ambavyo Qur'ani inasema. Inasema kwamba Adamu na Hawa kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliwaambia wasikaribie mti wa ujuzi na mabaya, wa mema na mabaya. Na kwenye Biblia tumeona jambo hilo hilo ambalo Adamu na Hawa wameagizwa, lakini shetani akawaraghai, shetani akawadanganya, shetani akawaambia mkila mti huo mtakuwa malaika ama mtakuwa wenye kuishi milele na milele. Watu wa Mungu, ni nani ambaye hataki kuishi milele na milele? Kwa hivyo watu wote wanataka kuishi milele na milele, lakini kulingana na Mwenyezi Mungu hakukuwa amewakataza wasiishi milele na milele, lakini alikuwa amewakataza wasile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa amekataza kwenye Qur'ani na kwenye Biblia. Sasa wakati mwanadamu amekula lile tunda alilokatazwa na Mwenyezi Mungu, akawa amefunja sheria. Na wakati umefunja sheria kulingana na mujibu wa kitabu cha Yohana wa kwanza 3 aya yake ya 4 inasema, yeye afenyaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hivyo mtu ambaye yeyote ambaye anafanya dhambi ni kufunja amri ya Mwenyezi Mungu. Adamu na Hawa wamewekwa katika shamba la Edeni, walitunze na kulima, wakule matunda yote, lakini wasikaribie mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Si Mwenyezi Mungu ana ukaidi, si Mwenyezi Mungu kwamba ni mubaya, hakutaka wafikie ule mti. Alikuwa anataka kuwafundisha kuhusu uaminifu, alikuwa anataka kuwafundisha kuhusu utiifu, alikuwa anataka kuwafundisha kumtegemea Mungu kila wakati. Kwa hivyo wakati Mungu aliwaambia wasile tunda fulani, si kwa sababu Mungu alikuwa anahitaji kula lile tunda, bali Mungu alitaka kuwafundisha kuwa uaminifu katika kutegemea Mungu kwa kila jambo. Ni kama mfano wewe uambie mtoto wako asile Kitu fulani, si kwa sababu unamchukia, si kwa sababu kile kitu si kisafi ama si kizuri, bali ni kwa sababu unataka kumsaidia awe mtu ambaye ni mnyenyekevu au mtiifu au mwaminifu. Kwa hivyo Mungu alipoambia Adamu na Hawa wasile lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, ni kwa sababu ya kuonyesha hakika alikuwa na uhusiano na watu wake, alikuwa anaongoza watu wake, alikuwa anawaelekeza watu wake, alikuwa na uwezo wa kuwapatia amri, ndio maana akawaambia wasile. Lakini wakati walikula lile tunda, watu wa Mungu, hapo ndio ninataka nikuonyeshe, ndio sababu iliyosababisha Yesu lazima alikuwa afe. Kitabu cha Qurani 7:22 inasema hivi: je, walipata kula lile tunda? Ndio tunataka tuulize kwenye Qurani pia kwenye Biblia tuangalie, je, walipata kula lile tunda? Inasema hivi: naye akawaambia, kwa yakini mimi ni mmoja wa watoao shauri njema kwenyu. Basi akawateka wote wawili kwa ada yake, na walipoonja ule mti aibu zao zikawadhihirikia, wakaingia kujipandikia majani ya miti ya huko peponi. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Kulingana na Qur'ani inasema wakati shetani alifaulu kuwadanganya Adamu na Hawa, walipata kuchukua ule mti wakala lile tunda. Wakati walikula lile tunda, aibu yao ikadhihirika, wakawa wako uchi, naked. Wakati walijipata kwamba wamekuwa uchi, Biblia Qur'ani inasema kwamba wakachukua majani ya miti wakaanza kujifanyia mavazi. Tutaangalia hilo maana yake ni nini. Tuulize Biblia, je, kwenye Biblia nayo Adamu na Hawa walikula lile tunda ama hawakala? Kitabu cha Mwanzo 3 aya yake ya 5 tuangalie, je, shetani alifaulu katika Biblia? Inasema hivi, kitabu cha Biblia Mwanzo 3 aya yake ya 5 inasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mutafumbuliwa macho yenyu, nanyi mutakuwa kama Mungu, mukijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitua katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Kumbe kulingana na Biblia pia Adamu na Hawa wamekula lile tunda ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaagiza wasile. Kwa hivyo dhambi ikachipuka, dhambi ikapatikana. Kwa nini? Mwanadamu ameenda kinyume na maagizo ya Mungu. Mwanadamu amefunja amri ya Mungu. Mwanadamu amekosekana kuwa mtiifu. Mwanadamu ameenda kinyume na maagizo ya muumba wake. Kwa hivyo wakawa wenye dhambi. Wakati mwanadamu amekuwa mwenye dhambi, kuna jambo lilistahili litendeke kwake. Ukisoma katika kitabu kinaitwa Warumi 6:23. Warumi 6:23 itatuambia kile ambacho kilistahili kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ameenda kinyume na maagizo ya Mungu. Inasema hivi kwenye kitabu cha Biblia Rumi 6:23 inasema hivi, watu wa Mungu, inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mwanadamu ambaye anaitwa Adamu na Hawa wametenda dhambi kwa kuvunja amri ya Mungu. Wamekula tunda ambalo Mwenyezi Mungu aliwaagiza wasile kwenye Qur'ani, kwenye Biblia. Kwa hivyo tumepata mwanadamu ambaye anaitwa Adamu na Hawa, ambao wanadamu wote duniani tumepatikana kutoka kwa Adamu na Hawa. Adamu alitenda dhambi, alikula tunda ambalo Mwenyezi Mungu alimuagiza asile. Maana yake alienda kinyume na maagizo ya Mungu. Kwa sababu hiyo wakawa wenye dhambi. Wakati walikuwa wenye dhambi, walistahili walipwe mshahara, na mshahara huyo ulikuwa mauti. Kwa hivyo mauti ni mshahara wa dhambi. Si Mungu alipanga mwanadamu afe, lakini kwa sababu ya ukaidi wa mwanadamu, kwa sababu ya kutotii Mungu, kwa sababu ya kwenda kinyume na maagizo ya Mungu, mwanadamu akahitajika apate mshahara wa kifo, mauti. Ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Biblia pamoja na Qur'ani, tunajikuta kwamba sisi wote sasa ni wenye dhambi.
Mwanadamu aliyetenda dhambi wa kwanza anaitwa Adamu na Hawa. Lakini kwa sababu sisi ni watoto wa Adamu na Hawa, watu wote duniani wakawa wenye dhambi. Kitabu ambacho kinaitwa Warumi 3:23. Warumi 3:23 itatuambia kwamba wanadamu wote sasa sisi ni wenye dhambi. Na kwa sababu hiyo ndio maana Yesu alikuwa lazima afe ili wanadamu wote wasije wakaangamia. Kitabu cha Warumi 3:23, Biblia ya Mungu inasema maneno haya. Inasema hivi, inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Wote wamefanya dhambi. Kumbuka ni kupitia mtu mmoja, si watu wawili. Kupitia Adamu na Hawa mke wake wakafanya dhambi, na kupitia wao sisi pia tukajikuta wenye dhambi. Kitabu cha Warumi 5:12 itatupatia picha zaidi ili watu wa Mungu wapate kuelewa kile ambacho tunajadili siku ya leo. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi 5:22, 12 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kumbe watu wa Mungu, hakuna nabii, hakuna pasta, hakuna kabila, hakuna dini watakaosimama waseme sisi ni wenye haki. Hakuna mtu hata mmoja, kwa sababu kupitia Adamu na Hawa sisi wote tukajikuta wenye dhambi. Swali ambalo nitauliza Qur'ani, je, Waislamu wao ni wenye dhambi ama si wenye dhambi? Ukisoma kitabu cha Qur'ani, Qur'ani 47 inaitwa Suratul Muhammad 47 aya yake ya 19 inaitwa Suratul Muhammad. Kwa Waarabu wanasema Suratul Muhammad aya yake ya 19. Sikiliza watu wa Mungu, je, Waislamu na wao ni wenye dhambi? Qur'ani inasema hivi, jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Naomba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na dhambi za Waislamu wanawake. Kumbe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mwenye dhambi na anaambiwa aombe msamaha kwa dhambi za Waislamu wanaume na dhambi za Waislamu wanawake. Tumepata Wakristo wote duniani, Waislamu wote duniani ni wenye dhambi. Kwa sababu hiyo Yesu alikuwa lazima afe ili wanadamu wapate ukombozi. Kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 4:10 na 14. First John chapter 4 verse number 10 na number 14. Tumepata kwamba Wakristo kwa Waislamu tumetoka kwa Adamu na Hawa, na Adamu na Hawa alitenda dhambi. Kwa sababu hiyo sisi wote tukajikuta kuwa wenye dhambi. First John 4 verse number 10 na number 14. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanae kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Kama kuna kitu unastahili uzingatie, Muislamu ndugu yangu na dadangu, Mkristo ndugu yangu na dadangu, ni kwamba sisi wanadamu wote, haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni mchane, haijalishi wewe umeolewa ama hujaolewa, haijalishi wewe ni yatima, haijalishi wewe ni maskini, watu wote walitenda dhambi. Na kwa sababu wote walifanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, Mungu alimtoa Yesu awe kipatanisho, atupatanishe. Kwa nini atupatanishe? Kwa sababu wanadamu tulikuwa tumetenda dhambi, tulikuwa tumemuasi Mungu. Sasa ilikuwa lazima ili tusije tukaangamia, ili tusije tukapotea milele na milele, akamtoa Yesu. Yesu akaja awe kipatanisho. Kwa hivyo Yesu ndiyo kipatanisho cha watu wote. Wakati alikuja kuwa kipatanisho, ili nini itendeke? Kitabu cha Yohana wa kwanza 4 aya yake ya 14. Biblia inasema hivi, watu wa Mungu, Biblia inasema maneno haya.
Inasema maneno yafuatayo: wakati Yesu amekuja ili awe kipatanisho, ilikuwa nini tendeke? Inasema hivi, Biblia inasema, na sisi tumeona na kushuhudia kuwa Baba amemtuma mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Watu wa Mungu, kumbe Yesu Kristo alitumwa kuwa Mwokozi, alitumwa kuja kutukomboa, alitumwa kuja kuwa kipatanisho, alitumwa kuja kufa ili sisi tusife tupate uzima. Unajua, kulingana na ndugu zetu Waislamu huwa wanasema kwamba Yesu hakufa, wanakataa Yesu hakufa, lakini vitabu iko wazi, ndugu yangu, dada yangu, vitabu iko wazi kwamba Yesu Kristo alikufa. Yesu Kristo alikufa si kwa sababu alikuwa amekosa, si kwa sababu alimkosea Mungu, lakini kwa sababu sisi wanadamu tulimkosea Mungu, na kwa sababu hiyo Yesu akatumwa, akaja kuwa kipatanisho, akaja kuwa Mwokozi. Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa ulimwengu mzima. Kwa nini Yesu Kristo awe Mwokozi wa ulimwengu mzima? Maana ndugu zetu Waislamu huwa wanauliza swali, je, kwa nini yani huyu Mungu hakukuwa na uwezo? Kwa nini amtume mwanaye aje akufe? Huyu ni Mungu aina gani? Watu wa Mungu, tunastahili tuelewe jambo moja. Waislamu wanaambiwa katika Qur'ani 22 aya yake ya 72, ukisoma maelezo yake Qur'ani 22 aya yake ya 72. Lakini kabla ya tanibi nataka nisome hiyo aya. Inasema hivi: na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi, utaona chuki juu ya nyuso zao wale waliokufuru, ukaribia kuwashambulia wale wanaowasomea aya hizo zetu. Ndugu zetu Waislamu, Qur'ani inasema huwa wanakasirika sana wakati unawasomea vitabu kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiandika kwenye Qur'ani, kwenye Biblia. Huwa wanakasirika sana kwa sababu hawapendi wengi wao kweli. Watu wengi hawapendi kweli. Wanaambiwa, maelezo yake nasema wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu wanapoambiwa Mungu anasema hivi au nabii amesema hivi, basi wacheni hayo mlionayo mliowakuta nayo wasee wenyu au masharifu wenyu. Wanaambiwa ili wapate kufanikiwa lazima wawe na uwezo wa kusoma na kukubali yale yaliyoandikwa. Sasa tuulize Qur'ani, je, mtu anaweza akafa kwa ajili ya watu wengine? Na kama inawezekana mtu afe, huyo mtu anastahili awe vipi? Kitabu cha Qur'ani 72:13. Kwa nini Yesu ilikuwa ni lazima afe? Ndio swali ambalo tunajadili siku ya leo. Zamani inasema hivi kwenye Qur'ani 72:13. Kwa nini Yesu ilikuwa lazima afe? Kwa nini ilikuwa lazima Yesu afe ili kwamba mwanadamu apate uzima? Inaitwa Suratul Jinn, Qur'ani 72:13 inasema hivi: nasi tuliposikia uongofu tuliuamini, basi anayemwamini Mola wake hataogopa kupunjwa wala kutwikwa kupepeshwa dhambi za mtu mwingine. Watu wa Mungu, sikia vile Qur'ani inasema. Wala ambao hawajasoma Qur'ani hawawezi wakaelewa.
Wale ambao hawajasoma Biblia hawawezi wakaelewa. Ni kwamba Qur'ani inasema ili mwanadamu apate kupepeshwa dhambi za watu wengine, ili mtu apate kubeba dhambi za mtu mwingine, lazima mtu huyo akuwe mwenye haki, lazima akuwe mtakatifu. Kwa hivyo mwenye dhambi hawezi akafa kwa sababu ya mwenye dhambi mwenzake. Swali ambalo tunajiuliza, je, Yesu alikuwa mwenye haki? Yesu alikuwa mtakatifu? Maana tumekuta kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akafa kwa sababu ya mwenye dhambi ikiwa yeye si mwenye haki. Tuulize Qur'ani, je, Yesu alikuwa mwenye haki? Alikuwa mtakatifu ama hakukuwa mtakatifu? Kwenye Qur'ani 19 aya yake ya 19 19 19 inaitwa Suratul Maryam 19 19 inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Kulingana na Qur'ani inajua kwamba yule ambaye kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 114 ya Qur'ani, yule ambaye ni mtakatifu ni Yesu peke yake. Yesu peke yake ndiye mtakatifu. Hakuna mwanadamu yeyote duniani, hakuna mwanadamu yeyote kwenye Qur'ani ama kwenye Biblia ambaye ni mtakatifu isipokuwa Yesu peke yake. Kwa hivyo Yesu peke yake ndiye ana uwezo wa kubeba dhambi za watu wengine. Yesu peke yake. Kulingana na Biblia, je, Yesu ni mwenye haki? Kitabu cha Yohana, Yohana 8, Yohana 8 aya yake ya 46, John 8:46 inasema hivi, Yohana 8:46, Yesu anauliza Mafarisayo, anawauliza swali hili: ni nani miongoni mwenyu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona nyinyi hamusadiki? Watu wa Mungu, Yesu alikuja kwa Mafarisayo, Yesu alikuja kwa Wayahudi, akawauliza, je, kuna mmoja wenyu ambaye ananishuhudia kwamba sina dhambi? Hakuna mtu mmoja aliyemshuhudia Yesu kwamba mwenye dhambi. Hiyo inatufundisha nini? Kwamba ilikuwa ni lazima Yesu peke yake afe ili mwanadamu apate uzima, ili mwanadamu apate wokovu. Ilikuwa Yesu ambaye ni mwenye haki afe msalabani. Ilikuwa Yesu afe, kwa sababu kwenye Qur'ani, kwenye Biblia, Yesu peke yake ndiyo mwenye haki. Ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu wa Kristo, hakuna Mkristo ambaye angekufa kwa sababu ya mwanadamu mwenzake. Hakuna Muislamu mmoja angekufa kwa sababu ya Uislamu wenzake. Yule peke yake alikuwa afe, anaitwa Yesu. Yesu peke yake, kwa sababu Yesu ndiye mwenye haki. Yeye ndiyo alistahili afe ili wanadamu wapate wokovu. Kwa hivyo katika sehemu hii ya kwanza ni kwamba ilimlazimu Yesu haje ulimwenguni afe ili mwanadamu apate wokovu.
Waislamu ndugu zetu, Wakristo ndugu zetu, hii sehemu ya kwanza imetupatia msingi kwamba mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa ni Adamu na Hawa, na kupitia Adamu na Hawa wanadamu wote duniani tukaumbwa kupitia kwa wazazi Adamu na Hawa. Na wakati Adamu na Hawa waliumbwa, wakafanya dhambi, wakaenda kinyume na maagizo ambayo Mwenyezi Mungu aliwaagiza. Na kwa sababu hiyo wanadamu wote walihitajika wafe, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, Mungu alitupenda sana. Mungu alipenda ulimwengu, na kwa sababu alielewa, alijua kwamba ili mwanadamu asife lazima dhambi ipate kulipwa mshahara, na ili dhambi ilipwe mshahara, mmoja wetu alikuwa afe, lakini yule ambaye alistahili afe alistahili awe mtakatifu, alistahili awe mwenye haki, na peke yake alikuwa mwenye haki ni Yesu. Ndiyo maana Yesu akatolewa, akaja, akafa. Mtazamaji, msikilizaji, tumefika sehemu ambayo Yesu ndiyo mwenye haki, Yesu ndiyo mtakatifu. Mtu asije akakudanganya kwamba hapa duniani kuna nabii mwenye haki. Asije akakudanganya kwamba kuna Muislamu mwenye haki. Asije akakudanganya kwamba Mkristo ni mwenye haki. Watu wote ni wenye dhambi. Yule peke yake mwenye haki anaitwa Yesu. Yesu Kristo akaja kwa sababu yeye ni mwenye haki, akachukua nafasi ya mwenye dhambi. Hiyo sehemu ya pili ndiyo ninataka niingie baada ya break ya dakika 10. Niingie sehemu ya pili ya kuonyesha, je, Yesu alikuja akafa kwa niaba ya mwanadamu ama akufa? Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, ukiwa na swali jinsi ninapoendelea pia kutafuna maneno haya kwamba Yesu peke yake ndiyo mwenye haki, kwamba Yesu peke yake ndiye aliyestahili kubeba dhambi za ulimwengu mzima. Nikiingia sehemu hiyo nikuonyeshe jinsi Yesu alikufa katika Biblia na katika Qur'ani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Mkristo, karibu sana katika sehemu ya pili baada ya dakika 10. Ukiwa na swali uliza hapo chini. Ukiwa na kitu unataka kujua zaidi uliza hapo chini katika sehemu ya kuuliza maswali. Na sehemu nyingine kwamba enda kwenye YouTube, subscribe, share na like mafundisho ili tuendelee kufikia watu wengi. Barikiwa tunapoingia sehemu ya pili baada ya dakika 10. Barikiwa sana. Asalamu alaikum.